Tunaongelea jinsi ya kuishi na watu, kuishi na watu. Mwenyezi Mungu alituumba tupo na akatuonyesha njia ya kukaa na yule mwingine, kuheshimiana, unaona? So kuna watu ambao unapata yenyewe hata ukipenda amani, lakini wao hawapendi amani kabisa. Sijui kama unanielewa. Yaani hao hawapendi amani hata kidogo. Unapata hapo ndio chuki inaingilia, wivu inaingilia na mambo mengine yanaingilia. Lakini pia msanii Harmonize aliwahi tuambia hapa kwamba ukiwa mvivu ni rahisi sana kuwa na wivu. Unaona? So ukiwa mvivu ni rahisi sana kuwa na wivu. Sijui kama unanielewa. Ukiwa mvivu ni rahisi sana kuwa na wivu. Na kiukweli, wivu ni kitu mbaya sana. Wivu ukiwa nayo, roho ya chuki, ni kama kutembea na kifo kwenye kifua chako. Kwa sababu, what if ukufe na hiyo wivu, uende kufanyiwa postmortem, alafu wapate kwamba ni wivu ilikuwa. Hapana. Tuunganeni, tusaidiane na kimawazo pia. Yaani tuungane, tusaidiane kimawazo, kifikra, kimaendeleo, ndio tuzidi kusonga mbele. Unaona? So, chuki na wivu haileti mabadiliko yoyote yale. Chuki na wivu haileti mabadiliko yoyote yale. Ila wewe ndio utakuwa unateseka wewe mwenyewe. Unabeba mzigo mzito kwenye moyo wako. Sijui kama unanielewa. Alafu cha pili, usimchukie mtu ambaye hakulishi, hakuvishi, yaani hamsaidiani chochote. Mbona unichukie? Haunilishi, haunivishi, mbona sasa unichukie? Nikikwambia uniue leo, alafu tena unipatie maisha uhai tena, hauwezi. Kwa hivyo, tuepuke vitu ambavyo vinaitwa chuki na wivu. Unaona? Ukiona kama na attract sana ama mwonekano wangu unaku attract wewe, kuja ujiunge na mimi uniambie bro, pila la tatu hapa, tunaweza fanyaje hapa hivi, at least hata mimi nikuwe hivi na hivi. Unaona? Hapo inaeleweka kidogo. Unaona? Kama huwezi jiunga na sisi basi, kaa mbali na sisi. Au vipi? Niite Rais wa Nyigoma Pila la Tatu. Zidi kusubscribe kwenye YouTube yetu inaitwa Sanaa ya Gusii, na hapa ndio utakuwa unapata mambo yote ambayo yanatuhusu sisi, sisi kwa sisi, pia kuimarisha ndoa zetu na familia zetu, pia majirani zetu tuzidi kuishi na amani. Au vipi?